Imewaachilia huru wafugaji 11 wa Kenya waliokamatwa Uganda. Wafugaji hao kutoka Turkana walitiwa mbaroni miezi 5 iliyopita kwa madai ya kuingia kisiri huku wakimiliki bunduki haramu nchini Uganda. Washukiwa hao waliokuwa wakizuiliwa katika mji wa Moroto, Uganda, wamepata afueni hiyo baada ya serikali ya Kenya na Uganda kujadiliana na kusikizana kuwasamehe, huku serikali ya Uganda ikisema wamekubaliana na uamuzi huo ili kuboresha uwiano na amani katika nchi za Afrika Mashariki.
Commend the government of Uganda for allowing our people to come and graze here in Uganda, to get grass, to get water. I want to commend the UPDF commander for this hospitality and also for securing the release of these 8 gentlemen.
We are going to encourage and sensitize our people so that this doesn't look like it is a routine or it's a norm. We want to deter them from coming to this side of Uganda with guns, because we are very much aware the government of Uganda does not allow entry of illegal guns to Uganda. And in most cases, the people from areas, one or two people have been arrested because of having or possessing illegal guns. And we want to ask our people that every time you want to enter Uganda, kindly leave guns in Kenya or do not enter Uganda with guns.
Here, we don't condone criminality. We are disarming. We're in the process of disarming, and that operation is Usalama kwa Wote, so that everybody lives peacefully. These are natural resources we share: grass, water, land. You cannot burn your granary and then you go and disturb the neighbor.